Kimetoi lakwa nyoni. Tulizungusha hivi mpaka Kimnai. Kakuja hivi lakini haikujulikana. Hakuna shida, sura hata sura.
En kainaikyuk kekurenon Veronica Chelimo, ami Elgeyo Marakwet County, Lamaon Village. Ilikuwa on Thursday jioni, Friday jioni, wakati nilikuwa natoka safari. Ngoitu anyun kaita kaskeleny, ole ngbakat lagokab jirani. Kufika karibu na kwa jirani, anyoru lakwa nyo kitoi eng ane. Akat anyun lakwet kai, akalechi kurenen ng'o, komang'alal lakwet kai. Yaani nikashindwa vile nitaweza muongelesha, nikaenda kwa jirani, nikauliza huyu mtoto alikujaje. Jirani hakuweza kumfahamu vizuri sababu alikuwa mtoto mgeni. So mpaka hapo sasa nikashindwa nitamhandle namna gani, nikarudi kwangu. As, na nikaenda tena nikapata hii barabara. As bana kanyorchi barabara tukumi yundo anai kole mami ole wendi lakwani. Amutu lakwet kai kucho konyu. As so kisindan anyun ole ang'ololchini kou amu makase ako mang'ololi lakwet kai. Ikakuwa tu ni vile abeisto signs chebo wenye hawasikii. Tukaelewana, tukalala, tukakula, tukalala. Asubuhi sasa nikakuja kwa jirani nikamwelezea, sasa nimeleta mtoto na sijui huyu mtoto tutamhandle namna gani.
So en kainaikchuk kekurenon Rose anan Mama Jesse. Juzi tulipata mtoto kwa jirani. Jirani alikuwa amemweka kwake juu hakujulikana ni wa wapi. So juzi tukaitana kama majirani, tukasanya pesa, tukasema wacha tupandishe boda boda, tuzungushe, huenda mwenyewe anaweza julikana. Lakini walizungusha all the way njia ya Karach, Karandili, Kibikos huko, njia ya Mosop huko, hakupatikana. Jioni ikabidi mzee amerudisha, tukakaa nyumbani. So mtoto mwenyewe haongei, ni kama tena hasikii, na tukaona mtoto ni kama anatoka mbali.
Kinganyoru ane lakwani kitinye marinda na strip white, red strip white na jacket ya blue hivi. So huyo mtoto sasa na alikuwa amevaa slippers. Na kwa bag yake alikuwa amebeba slippers na sandaki ya wash and wear na manguo chafu.
Sasa sisi tulikuwa tunaomba kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa anajua huyo msichana atusaidie, tujue mahali penye anatoka, asaidike juu mtoto ni msichana, hatuwezi jua akitembea itakuwa namna gani. Na tena mtoto mwenyewe anaonekana ni kama hataki kukaa, anataka kwenda.
Naitwa Catechist Robert Ndivo. Ombi langu tu, jambo ambalo naomba kabisa, kama kuna yule yeyote ambaye anajua huyu msichana ni wake, mahali popote alipo, tunaomba waweze kujitokeza, angalau waweze kuja kumchukua huyu mtoto, ili pia mtoto aweze kuwa na usalama. Kwa sababu hatungependa pia mtoto huyu aondoke hapa pasipo kujulikana ni wa wapi, inaweza ikalete shida. Hiyo ni jambo ambalo tunachunga kama majirani. So na pia kama kuna mwenye anaweza ona huyu msichana sura na labda anaweza fahamu familia yako ni wapi, ni mzuri pia aweze kupeana habari yake, because hata saizi tunapoongea hatujui majina yake anaitwa ni nani, hawezi akatuambia anatoka wapi kwa sababu aongei. So tunaomba kabisa wale ambao wanatuona kwa saizi, tunaomba na tunalia kabisa, jameni, mtoto huyu kama wazazi wake wako mahali penye wako, tunawaomba wakuje hapa Lamaon, waje wamchukue huyu mtoto. Mtoto tutaendelea kumchunga, lakini tunaomba tu waweze kujitokeza. Kama wangependa waweze vile watafanya mawasiliano na sisi, kuna Mama Jesse amepeana nambari zake za simu, pia mimi nitapeana nambari zangu za simu. Wakipenda watupigie kwa nambari ifuatayo 0725822170, ama pia wanaweza wakanipata kwa nambari nyingine 0716716738. Wakishatumia hiyo watapata hapa na at least wataweza kumchukua mtoto huyu.